Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ameashiria kibali katikati ya maisha yetu. Tumekuwa ni wazima, tunaendelea kupumua, ni neema ya Mungu. Katikati ya neema ya Mungu ambayo ametupa, tutakwenda kuangazia kidogo habari ya thamani ya mwanamke katika maisha yetu ya kila siku. Katika uumbaji, Mungu alimuumba mtu mwanamume na mtu mwanamke kwa mfano wa sura yake. Na katika uumbaji huyu Mungu alitoa majukumu kwa mwanaume, pia majukumu kwa mwanamke. Na hayo majukumu Mungu alimwagiza huyu mwanaume na mwanamke, kila mmoja afanye kadiri Mungu anavyotaka afanye huyu mwanadamu. Lakini siku ya leo tutajifunza kidogo namna mwanamke alivyo wa thamani kwenye maisha yetu, namna mwanamke alivyo wa thamani kwenye maisha yetu au ndani ya familia. Tutasoma kidogo Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 27. Neno la Bwana linasema, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza sasa kwa majira haya, tuone namna gani mwanamke alivyo wa thamani sana kwenye familia au kwenye ndoa. Ndugu zangu, mwanamke amekuwa ni mtu ambaye amepewa majukumu na Mungu kwanza katika swala zima la kuzaa. Mungu amempa dhamana mwanamke kutunza mtoto miezi 9 tumboni, kutunza mtoto miezi 9 tumboni, tena kwa uvumilivu mkubwa, kwa upendo mkubwa, mpaka inafika wakati anajifungua. Katika hilo tuone namna gani namna mwanamke alivyo wa thamani. Lakini baada ya kujifungua au kumzaa mtoto baada ya miezi hiyo 9, tunakutana majukumu mbalimbali ambayo mwanamke ambayo amekuwa akiyafanya katika ulezi wa kumlea mtoto ambaye amezaliwa na familia nzima kwa ujumla. Mama amekuwa na majukumu mengi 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 sana kwenye familia. Tukiangazia miongoni mwa majukumu ambayo mwanamke anayo, kwanza ni kuandaa chakula kwa ajili ya familia nzima, kuandaa nguo za kuvaa familia nzima na mambo mengine yanayofanana na hayo. Ndugu zangu wa Tanzania, huyu mwanamke ni lazima athaminiwe na kuheshimiwa kwa majukumu mengi ambayo amekuwa akiyafanya pale nyumbani. Sisi wenyewe tu mashahidi shughuli ambazo mwanamke ambazo amekuwa akizifanya pale nyumbani. Ingelikuwa wewe mwanaume ungeachiwa yale majukumu, kwa kweli sidhani kama tungetoboa. Lakini huyu mwanamke ambaye amepewa dhamana na Mungu kwa ajili ya kuilea familia na kuitunza familia, wamekuwa wakifanya vizuri sana, wamekuwa wakifanya vizuri sana, tena kwa uvumilivu, tena kwa uvumilivu mkuu. Na wakati mwingine wamekuwa kikwazwa na waume zao, lakini bado wanakuwa ni watu wa kuvumilia kuhakikisha familia inasonga mbele. Wanafanya shughuli mbalimbali za uzalishaji mali pale nyumbani, lakini bado wanaendelea na kuendelea kuisimamia familia, kuwalea watoto, kuwafundisha maadili mema, kwa sababu huyu mama mara nyingi ndiye amekuwa akiishi na watoto. Muda mwingi mama yuko na watoto. Of course wazazi wa kiume mara nyingi wamekuwa hawapo karibu sana watoto kwa sababu ya majukumu ya hapa na pale, lakini mama amekuwa ni mwangalizi mkubwa wa kuhakikisha kwamba familia yake inakaa vizuri, kuanzia chakula mpaka malezi. Huyu mwanamke lazima aheshimiwe. Tumeona hata kwenye kazi za kawaida amekuwa ni msimamizi kuwalea watoto wajifunze kufanya kazi, na wamekuwa ni watu wazuri sana kufanya kazi. Tukiangazia sasa wanawake wa Wa Tanzania sasa wamekuwa wakipambana sana, wakifanya kazi na wakileta maendeleo nyumbani. Watoto wanaishi, watoto wanakula, watoto wanavaa. Na wakati mwingine unakuta familia ina mwanaume ambaye hajielewi. Sasa mama anasimama kwa ajili ya kutetea familia yake kwa kupambana kiuchumi, ili kusudi familia iweze kusoma shule kama kuna watoto ndani, pia familia iweze kula vizuri, familia iweze kuishi vizuri. Lakini pia ndani ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna wanawake wengi ambao wanafanya kazi, wanachapa kazi sana ili kuhakikisha kwamba maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania yanasonga mbele, tukiongozwa na mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekuwa ni mama bora tena katika nchi yetu ya Tanzania. Ni mwanamke wa kwanza kuwa rais, na tumeona namna ambavyo amekuwa akiliongoza taifa la Tanzania kwa weledi mkuu, kwa weledi mkuu au kwa weledi mkubwa. Tunaona nchi inasonga mbele, nchi inasonga mbele. Pia wapo kina mama ambao ni mawaziri, wanapambana, wanapambana, wanapambana kuhakikisha kwamba nchi inakwenda vizuri, nchi inakwenda vizuri. Pia tunawashukuru sana viongozi wengine ambao ni akina baba, viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiwa wakishirikiana na mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na mawaziri akina mama, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, pia wenyekiti wa vijiji. Tumeona namna mwanamke ambavyo amekuwa akifanya kazi. Mwanamke huyu athaminiwe, mwanamke huyu apewe nafasi ili kutimiza majukumu ya kuilea familia, pia kuilea nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akina mama ni watu wa thamani, tukiwaachia nafasi ya kufanya kazi kweli wanafanya, wanafanya na mambo yanakwenda vizuri, familia zinakwenda vizuri. Kikubwa tuwape ushirikiano na kuendelea kuwaombea na wenyewe wasimame. Lakini nasikitisha sana, wako kina baba ambao wamekuwa hawaruhusu wake zao kufanya kazi, kujihusisha na shughuli mbalimbali za kibiashara ambazo zinaleta kipato ndani ya familia. Kama uko mwanaume ambao una tabia kama hiyo, basi tafadhali naomba uiache, kwa sababu tunakwamisha maendeleo ya nchi yetu pamoja na maendeleo ya familia. Mungu atusaidie sana, Mungu atutie nguvu, Mungu aendelee kutulinda ili kusudi ambalo Mungu ameliweka kwa mwanadamu, mwanadamu mume na mwanadamu mke liweze kutimia kabla hatujatoweka kwenye uso huu wa dunia. Mungu nawabariki sana wasikilizaji. Kwa majina naitwa Ibrahim Ng'ondya. Tafadhali naomba mnisaidie kusubscribe channel kama ni mara yako ya kwanza kuisikia channel hii, lakini pia niombe Watanzania wenzangu mnisaidie kushare kwa makundi mbalimbali, kwa wadau mbalimbali, ili kusudi chaneli yetu iweze kukuzwa, kukua na kuendelea kupata jumbe mbalimbali ambazo Mungu ambazo ataendelea kuziachia kwa wakati sahihi. Mungu na wabariki sana. Amen.